Ashrafil anbiya wal mursalin Muhammadun bin Abdillah Muhammadun khatamul anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu, wewe uko na maiki sio?
Ndio.
Na swali hili ni lako. Umeulizaje vile?
Nimeuliza, mmesema Mungu hana mwana kwenu.
Ndio. Mbona umebadilisha? Yaani mimi nilikutega ili nijue uaminifu wako katika kuuliza maswali.
Sawa, wacha basi. Nilikuwa nataka kukuprolong, lakini wacha tu nirudi kwa swali.
Rudi vile vile ili tuweze kushughulika mahali ambapo unauliza.
Nimesema kama wewe ni kiumbe cha Mungu, kwa nini usikuwe mwana wa Mungu?
Ndiyo. Ulikuwa umesema mtoto wa Mungu ama mwana wa Mungu? Maana tuko makini.
Mwana na mtoto si
Ni vitu viwili tofauti.
vipi?
Mfano, kuna watu wanaitwa wanamichezo, si kweli?
Eh.
Mwana ndondi, mwana siasa. Siasa inazaa.
Ati?
Kuna watu wanaitwa wanasiasa, ushawasikia?
Nawasikia.
Siasa inazaa.
Aha.
Ushawahi kusikia wanaojiita watoto wa siasa? Hivyo ni viswahili viwili tofauti. Mwana na mtoto ni vitu viwili tofauti. Mwana inaweza kuwa sifa ya kile unachokifanya. Mfano, mwana muziki, kwa sababu wewe kazi yako ni muziki, lakini hujawahi sikia mtoto wa muziki. Sisi sio watoto wa Mungu. Mungu hana haja ya kuwa na watoto. Mungu watoto wafanyie nini? Wewe ndio una haja ya kuwa na watoto, kwa sababu ukizeeka kuna vitu ambavyo vitakushinda. Utahitaji msaada kwa watoto wako. Lakini Mungu hana sifa ya uzee na hahitaji chochote kupitia kiumbe. Hana haja ya watoto na mpango wa kuwa na watoto Mungu hana. Umeelewa ndugu yangu?
Nimekuelewa, lakini kumaanisha mtoto na mwana ni kitu tofauti.
Hiyo lakini ndio vitu viwili tofauti sana.
So nipe maelezo ya mtoto na maelezo ya mwana.
Mtoto mfano, wewe uko na mtoto saa hizi, umefikia wakati wa kuoa kaka.
Nimeoa lakini bado sijakuwa na mtoto.
Sasa swali hilo litakuwa gumu kwako. Hebu subiri kidogo, fanya mambo ya kueleweka upate mtoto, kisha ndio utajua tofauti kati ya mwana na mtoto, kwa sababu saa hizi bado hujaoa, ni mzigo kwako. Umeelewa? Lakini tofauti kubwa sana. Mfano sasa, labda tuingie kwa Biblia, kuna mahali mnapenda sana hapo, mimi najua ndio unataka kwenda. Sasa kabla uende, mimi nifike 3:16 Yohana. Hapo mimi ndio najua unataka kufika hapo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Aha. Asante. Aha. Mpe. Hapo imetajwa mwana ama mtoto?
Nimetaja mwana.
Mwana. Asante sana. Sasa kwa imani yenu, huyo mwana hapo anazungumziwa nani?
Huyo ni Yesu.
Ni Yesu. Nani kakwambia aliyezungumziwa hapo ni Yesu?
Ni kulingana na maelezo.
Haya maelezo, mrudie tena maelezo. Ukiona neno Yesu, simamisha hapo, tufunge mkutano. Twende baba. Yaani mimi nilijua utafika maeneo hayo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Bali mpe. Neno Yesu umelisikia hapo?
Sijalisikia, lakini
Hii lakini ndio maana makanisa yanakuwa mengi kila kukicha. Watu wanaongeza majumba ya ibada kwa sababu lakini.
mwenye
Katika Biblia neno lakini usiongeze. Ikiwa Mungu kaishasema, wacha kuongeza kitu kinaitwa lakini. Kwa mujibu wa Kiswahili cha Watanzania, neno lakini ndio mwanzo wa ubishi. Ukishaweka lakini tu hapo sasa wataka kubishana.
na huyo mwana alikuwa nani?
Aha, huyo mwana alikuwa nani? Kitabu cha Yeremia 31:9.
31:9 Yeremia.
Sikiliza vitu, twende. Anauliza sasa, kama hapa hakutajwa, anamkusudia nani huyo mwana? Shughuli yetu sisi ni mtoto, lakini mwana hatuna shida. Twende.
Watakuja kwa kulia
Kuna watu watakuja kwa kulia, ndio.
na kwa maombi nitawaongoza.
Kisha watu hawa watakuwa wakiomba maombi. Juu ya maombi yao Mungu mwenyewe anasema nitawaongoza. Twende.
Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Aha. Tena hao watatembea katika njia ambayo ni nyoofu, yani njia imenyooka. Teremka kwenye hiyo njia sasa, yani humo hakuna vigingi barabarani, njia nyeupe.
Katika njia hiyo hawatajikwaa.
Teremka.
Maana mimi ni baba wa Israeli,
Ndiyo. Mungu anasema yeye ni baba wa Israeli. Ndiyo.
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Nani? Mpe. Ndio huyo. Anaitwa nani huyo?
So mwana ni Ibrahim.
Hajasema Ibrahimu, anasema Efraimu. Huyo ndio ametajwa, sio Yesu. Yaani nyinyi mbona mnampatika Yesu kila mahali? Yaani kuna mahali hatoshei watu wanambana tu hapo hapo. Ukiulizwa mtoto ni Yesu. Mbona hivi?
Unajua tunasema hivyo kwa sababu ukisoma hiyo kitabu cha Yohana, Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Ndio. Kabisa.
Na ndio maana tunasema ukisoma pale, yeye ni after Yesu Kristo wakati alisulubiwa akabaki akinena injili ya Yesu.
Hilo andiko ndugu yangu ya 3:16.
Ndio maana
Mimi nakuambia kweli kwamba hilo andiko si la kweli. Wewe unasemaje? Hilo andiko hilo, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
sasa unasikia
Hilo andiko si la kweli, ni andiko la kuchakachua. Unasemaje?
tunauliza
Uliza.
hapo, amesema rudia tena, usome, rudia hapo mwanzo, hapo laini ya kwanza.
Arudie wapi? Laini ya kwanza katika andiko gani tukusaidie?
Kwa hiyo hiyo
John, laini ya kwanza rudi. 1:1.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie.
Ehe. Ndio. Asante. Ndio. Ehe. Asifanyeje?
Hapo amesema akamtoa mwanae pekee.
Ndio.
So alimtoa mwanae pekee. Ni nani huyo alimtoa mwanae?
Ni Efraimu kwa mujibu wa Biblia. Mpe tu maiki, mrudishie maiki. Aliyetajwa hapo ni Efraimu.
So mwenye alikufa ni huyo unasema ama ni Yesu Kristo?
Hapo haijazungumzia kufa. Andiko linasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, si ni kweli? Hata akamtoa mwanaye pekee. Hivi ukisikia neno pekee kwa mujibu wa Kiswahili kuna mwingine?
Hapo hata hatupatani, sijui kwa nini hatupatani.
Hatupatani kwa sababu hii. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee.
Akamtoa na wewe mimi nasema ni Yesu.
Wewe ndio unasema ni Yesu. Biblia imesema ni Yesu?
Na hapo anasema ni mwenye unasema ni wapi anasema?
Mimi sijasema, nimetoa andiko katika kitabu cha Yeremia 36 31:9, ametajwa Efraimu, na wewe umeweka neno Yesu. Sasa tukurudishie wewe, aliyekuambia mtoto pekee ni Yesu nani? Unaona kazi hiyo?
Lakini
Sasa nakurudisha katika lugha. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee.
sio
Ukisikia neno pekee, kuna mwingine
mwanae pekee. Sasa hapo ndio tuko na utofauti kabisa.
kabisa?
Sijui kwa
Yaani hapo lazima tuchanganyikiwe, wapatikane watu wakuja kutuchanganua.
sasa wewe niambie sasa nirudie tena unieleze mwanae pekee ni nani?
Kwa mujibu wa Biblia imetajwa Ibrahimu, na wewe kwa ulimi wako ukasema ni nani?
Na sasa nisomee hiyo basi, nasema ni huyo huyo huyo
Arudisha hiyo kitabu cha Yeremia 31:9. Twende 9.
1:9 Yeremia
Yeremia hajawahi, yaani huyu tangia ameumbwa na Allah leo analipata andiko kama hilo, na kuna mengi ya namna hiyo tutakuonyesha. Twende.
31:9 inasema, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Ndio, ndio, teremka. Asante. Ndio, katika hiyo njia hawatajikwaa. Teremka.
Maana mimi ni baba wa Israeli, na
Ndio. Aha. Nani? Ndio.
Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Aha. Huyo ndio kifungua mimba cha Mungu kwa mujibu wenu. Mpe maiki. Ametajwa jina nani?
Ibrahim.
Aliyekuambia Yesu ni mtoto pekee wa Mungu nani?
Wacha nirudi nyuma kidogo.
Wewe twende mpaka nyuma unakotaka.
Ukisoma hii Biblia kuna New Testament and Old Testament. So mwenye ametajwa pale ni mwenye alikuwa BC, before Christ.
Ndio maana mimi nikakwambia,
Sasa huyo ndiye alikuwa wa kwanza kulingana
ndio nikakwambia kijana, hilo andiko si la kweli. Na mimi nasema si la kweli. 6:9 Mathayo, nikuonyeshe vitu wewe. 6:9 Mathayo, hilo andiko ni la kuchakachua. Tunarudi sasa katika maandiko. Kwa mujibu wa andiko hilo inasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
6:9.
Kwa mujibu wa andiko hilo, Mungu ako na mtoto mmoja tu ambaye ni wa pekee, ambaye hakutajwa. Sasa nakuonyesha watoto wengine, kisha uliangalia andiko lililotoa na lile lililotoa mwanzo, je, anaenda sawa? 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo yasema 6:9, basi nyinyi salini hivi:
Ndiyo Yesu anatamka kwa ulimi wake, anasema basi nyinyi salini hivi. Ndiyo
Baba yetu uliye mbinguni.
mpe, anasema nani? Mpe maiki. Umesikiliza andiko?
Nimesikia
Amesemaje hapo Yesu?
Baba yetu aliye mbinguni.
Akisema baba yetu, bimaana wao wanafunzi pamoja na yeye ama yeye peke yake. Yaani hapo angekuwa ni baba yake peke yake, angesema salini hivi, baba yangu uliye wapi? Lakini akajumuisha pamoja na wanafunzi wake akasema baba yetu, bimaana ni wingi ama mmoja. Umeona? Ndio Mungu anakataza habari hiyo ya kuwaita watu kwamba Mungu ako na mtoto. Sikiza kauli ya Qur'ani sasa, imalize kazi katika sura ya 19 aya yake ya 88. Sasa hapo Mungu anakuja kulainisha mambo.
19
Twende 88 Qur'ani.
19 88 inasema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Kamua tufunge. Ndio. Aha. Mpe kijana wangu maiki. Kuna watu Mungu anawavisha cheo kikubwa, cheo cha maana. Yaani ukitembea mtaani una cheo kikubwa. Amewaita watu gani hapo? Hebu mpe arudie, hajasikia hiyo. Twende. Rudia.
Na makafiri husema,
Hebu mpe. Nasema kuna kauli za watu wanasema, na Mungu amewapatia cheo kikubwa. Ukipita barabarani unajiona wewe dume. Mungu amewaita watu gani?
Sema makafiri.
Amesema hapo umekuwa mpole. Hapo kwa makafiri. Hapo umetulia kabisa, umesema hapa kwa makafiri, hapa wacha nitulie. Amewaita akina nani? Ai, hapo huongei. Mimi nataka kusikia sauti yako. Amewaita nani?
Ameita makafiri.
Sauti kubwa kama hiyo. Hebu sikia wao waliopata cheo kikubwa hicho wamesema nini? Mpe amalize. Aha.
na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Mpe sasa. Kumbe Mungu amewavisha cheo kikubwa cha namna hiyo kwa sababu kuna kauli wamesema. Hiyo kauli ni gani? Ametulia hapo kwa makafiri hapo.
Makafiri.
Ili waitwe makafiri, kuna maneno walisema. Walisema maneno gani? Hapo rudia tena mpaka hapo. Mimi najua leo utaisema Yesu ni mtoto wa Mungu kwa sababu hicho cheo hicho unakiogopa sana. Teremka.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Sasa hao waliovishwa hicho cheo wana kauli yao, wamesema nini? Usiseme hiyo kauli, hiyo inamchukiza Mungu. Teremka, maliza, usikie kauli ya Mungu vile anakasirika na maneno hayo.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa,
Ndio, ikiwa utatamka maneno hayo kwamba Mungu ako na mtoto, wewe utakuwa umeleta jambo linalomchukiza Mwenyezi Mungu. Teremka.
zinakaribia mbingu kutatuka.
Yaani hizi mbingu unazoziona kwa tamko lako moja tu la kumsingizia Mungu uongo kwamba ana mtoto, zinataka kupasuka mbingu hizo zituangukie sisi.
Kwa sababu umetamka kauli inamchukiza Mungu ya kusema Mungu ana mtoto. Teremka kwa hilo tamko tu la kusema hivyo, twende.
Watamkao hilo, na ardhi kupasuka
Hii ardhi inatarajia kutatuka vipande kwa sababu ya kauli yako. Twende.
na milima kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Ehe, maliza. Ako na nani? Mpe sasa. Umesikia kauli ya Mungu? Ukitamka maneno kusema Mungu ana mtoto, Mungu anafurahi ama anakasirika? Kwa mujibu wa Qur'an. Wapi tena? Anakasirika ama anafurahi?
Hapo ni kama anakasirika,
Anakasirika. Sio ni kama Mungu anakasirika. Na huenda watu wanaishi kwa amani kwa sababu kuna watu tunasafisha haya maneno, lakini tungekuwa hakuna mtu wa kuwasafisha, huenda Mungu angepata hasira akaja akaichana mbingu na ardhi, dunia iende, kwa sababu watu wanatamka nini?
sema ana mtoto
Ana mtoto. Sasa kwa kauli hiyo, ndugu yangu, wewe uko tayari kumkasirisha Mungu?
siuko, lakini wacha kwanza,
Hii lakini ndio tunaanza kubishana, yaani usiweke neno lakini. Mimi nakuuliza wewe, uko tayari kumkasirisha Mungu?
siuko tayari
Kama huko tayari, kuanzia leo utaacha kusema Mungu ako na nani?
na mtoto.
Usiseme kauli hiyo. Uko na swali lingine?
Niko na swali hili.
Hebu maliza. Aha.
Kwa nini Mungu akaleta utofauti hivyo, kukawa na dini mbili, ingali kuwe na dini moja ambaye juu Mungu yeye ndiye aliumba kila kitu. Kwa nini kukawa na dini mbili? Kuna Waislamu, kuna Wakristo.
Dini mbili. E bwana, mimi sijaziona dini mbili. Yaani katika kusoma kwangu sijaziona dini mbili.
Shida kwa
Mimi nimeona moja tu, kumbe kuna ya pili.
tofauti hapo ni hakuna, lakini
Mimi nasema kaka, yaani mimi nataka kupata elimu kutoka kwako. Hii zunguka yangu yote dini iliona ni hii ni ngapi?
moja.
Sasa wewe kumbe uko na dini mbili, kuna moja unaijua na nyingine unaijua, si ni kweli? Hebu tuwekee wazi dini hizo ni gani na gani?
Kuna Muislamu na kuna Mkristo.
Ukisema Muislamu unamaanisha mtu, ukisema Mkristo unamaanisha mtu. Hao ni watu. Tena kuna mbaniani na watu wengine. Ulichozungumza ni watu ama ni dini?
Nasema dini,
Dini sasa ni gani na gani?
kuna hiyo Christian and Islam.
Aha. Sasa kwa mujibu wa sisi Waislamu tunakubali kwamba Uislamu ni dini na nyinyi
Wakristo pia ni dini.
ni dini. Labda tutoe ushahidi wewe na mimi kwa ajili ya watu hawa wanaotusikiliza. Wewe utoe andiko Kristo dini na mimi nitoe Uislamu ni dini ya Mungu. Uko tayari kwa hilo?
Tafanya research, tutakuja nayo kesho.
Unaona, hebu mpe yule kaka mwisho. Yule kaka mwisho nimsikie kwa sababu ya time. Kaka, hali yako ndugu yangu?
Swali
Huna swali, mimi najua. Tusalimiane tu. Mzima ndugu yangu? Asante sana. Kwanza nakupongeza kwa kuchukua muda wako kukaa hapo kusikiliza maneno ya Mungu. Je, katika yale tuliyozungumza ndugu yangu, labda kuna mahali tumekosea? Kwa sababu sisi ni binadamu na hakuna binadamu amekamilika. Binadamu wote tuna mapungufu. Labda kuna mahali tumekosea, na wewe ni mzee wa busara, uturekebishe, utuambie kwa hapa hamjaenda sawa, ingetakiwa muende hivi. Kuna mahali tumekosea?
hamuna.
Tuko sawa kabisa.
Sawa,
Asante. Yaani huna swali lolote?
nikusikia mawaidha tu,
Asante sana. Je, uko tayari kujiunga na dini ya Uislamu?
tafikiria kesho.
Utafikiria. Alafu taarifa nilionayo, watu wa mji huu ni watu wazuri sana. Yaani tukiweka muhadhara wanasikiliza vizuri, baadaye wanafikiria, ukiona ni sawa, baadaye utaingia msikitini, utakuja kusilimu. Si ni kweli kakaangu? Asante sana kwa muda wako. Hebu mpe kaka naye nimsalimie. Kaka, wanakuita nani?
Sasa
Justus. Labda katika mazungumzo tumeongea hapa ndugu yangu, kwenda kuna mahali tumekosea, kwa sababu sisi ni binadamu, na kama kuna mahali tumekosea, kwanza tunaomba msamaha, na pia wewe Justus jaribu kuturekebisha. Kuna mahali tumekosea, tuko sawa kabisa.
hapana,
Labda uko na swali lolote la kutuuliza?
maswali tumekuwa naye kama hujakuja, yenye tumeongea mengine tunaenda kutafakari, halafu kesho tutaendelea.
Ndiyo, ndiyo. Uko tayari labda ndugu yangu Justus nawe kujiunga na dini ya haki, dini ya Mungu, dini ya Uislamu?
Hakuna dini ya haki na Hapo maswali ilikuwa mbeleni, ndio hiyo ilikuwa tofauti ya Uislamu.
Hakuna dini ya haki na ukweli. Sasa kati ya wewe na vitabu tukubaliane na gani?
Ile dini iko kwa roho yako.
Yaani dini iko kwa roho.
Yeah.
Ni mpya hiyo ama iko duniani saa hizi ama iko kwa roho?
Hapana, ile ile kwa roho yako.
Hebu 3:19 Qur'an anasema hakuna dini ya haki, dini iko kwa roho. Kwa hiyo kumbe kuna dini ambayo iko kwa roho. Hii pia inataka usajili wa serikali. Usifungue kanisa kwanza mpaka muone serikali kwamba kuna dini tunaanza iko kwa roho. Mkifungua kanisa kabla hamjaenda kwa serikali itakuja kufungwa. Kwanza nendeni kwa serikali waone dini hiyo ya roho nani kaileta duniani. Twende baba.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Hebu mpe huyu bwana anasema hakuna dini ya haki, dini iko kwa roho. Sasa Mungu anasema bila shaka dini ya haki.